Tukivuka sasa hadi katika kaunti ya Machakos ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti amewashauri maafisa wakuu katika serikali yake kutojihusisha na visa vya ufisadi, huku akionya kuwa kila mmoja ataubeba msalaba wake. Akizungumza kwenye hafla ya kuapishwa kwa waziri wa afya Justus Kasivu, Wavinya aliwakumbusha mawaziri na hata maofisa wakuu wa kaunti kwamba wanapaswa kuzingatia uadilifu wanapotekeleza majukumu yao kwa wananchi. Wavinya alikariri kuwa serikali yake haitasitiri vitendo vya ufisadi na utovu wa nidhamu. Justus Kasivu anachukua nafasi ya Daniel Yumbya ambaye alijiuzulu kutoka kwa nafasi hiyo takriban miezi mitatu iliyopita. Kabla ya uteuzi wake, Kasivu alihudumu kama afisa mkuu wa huduma za matibabu katika serikali ya kaunti ya Machakos.
I wish to reiterate, my government will not abate corrupt practices. The lines of public officers are clearly drawn by the law, procedures and practices. Should an officer breach these lines, then I shall not hesitate to take administrative and other necessary actions against them. Members of the public must also not be seen to be encouraging these malpractices. The law is explicit. The giver and the taker of a bribe are equally guilty. Health is the greatest wealth our people can find. Provision of quality, timely, and efficient and affordable healthcare service for the residents of Machakos County remains one of my top priorities in my administration. I am now encouraged that Mr. Kasivu is taking over the department at a time I am initiating rigorous reforms in the structures and service delivery. Very soon, I will be rolling out my strategy for re-engineering the health sector in Machakos County. Waziri Kasivu, your in-tray is already full. One of your first assignments will be steering these reforms to the highest possible standards. You must deliver.